Yaani watu tusichukulie tu kama vile anayetumiwa mara zote ni mtu aliyepewa tu msaada. Tutakuwa tunakosea tukifanya hivyo. Tukichukulia kwamba aliyetumiwa kwamba mara zote aliyepewa tu msaada, tutakuwa tunakosea. Siku hizi kwa mfano mimi hapa nimemtuma fundi anisaidie kujenga nyumba kijijini pale. Au fundi nimemtuma anapaua anajenga jengo la huyu yupo pia naye aliyepata kipato chake. Kwa mfano hivi ninyi hapa wote tu mlioko hapa hamjaona bidhaa zinazotangazwa kwenye Instagram? Wapo wanaowatumia wategemezi wao, ni sehemu, ni component ipo, lakini wapo ambao wanapokea kipato chao. Anakuwa amepokea kipato chake. Sasa mtu akipokea kipato chake ndo haya tunasema, lakini ni ngumu sana kutenganisha sasa yupi ni yupi. Lakini sasa kwa sababu tunachojenga ni nchi yetu, tukasema huyu naye aliyepokea matumizi yanaweza akawa yako tofauti, na yeye anatakiwa achangie, kwa sababu huyu yupo pia naye aliyepata kipato chake. Kwa mfano hivi ninyi hapa wote tu mlioko hapa hamjaona bidhaa zinazotangazwa kwenye Instagram? Hamjaona bidhaa hizo? Hivi mnafikiri wale watu wanaenda kulipana mkono kwa mkono? Wanatumiana tu, nitumie. Mtu anachagua shati lake kwenye Instagram, wanapeana na namba kwenye WhatsApp, anatumiwa mzigo, anatuma fedha. Kuna watu wengine wanapokea mpaka milioni 3 kwenye bidhaa alizouza. Kwa hizo hatoi kitambulisho cha machinga. Hatoi kitambulisho cha machinga wala halipii nani ya receipt ya VAT. Tukichukulia tu kwamba yeyote aliyetumiwa ni mtegemezi, na wenyewe tutakuwa tume overgeneralize. Nchi yetu pia haiko hivyo. Watu wanafanya business, teknolojia imerahisisha business, imeingia kwenye teknolojia pia. Ndio maana tunatafuta namna ambavyo tutatoza kodi pia kwenye mifumo ya kimitandao ile ya duniani. Biashara zinahamia kwenye kidigitali pia. Kwa hiyo hii pia tusione tu kama tumemtoza mtegemezi. Inawezekana akawepo pia component ya watu wa aina hiyo, lakini pia kuna component kubwa sana inafanya biashara kwenye njia za kimtandao. Ipo hiyo. Kwa hiyo tuliona mtu kama amepata kipato, kwa nini aliyepata kipato ambaye amepata hivyo yeye awe exempted kwenye mchango wa aina hiyo? Lakini la pili, hii si mpya. Makampuni yote tena mwanzoni, tena niseme hii vizuri kwa sababu tunaelimishana ili watu waondoe zile hofu na nani ambazo zilikuwa na mashaka mashaka. Mwanzoni kodi ya serikali ilikuwaga inatozwa kwa aliyetuma tu. Hivi mnajua kilichofanyika kwenye utumaji? Nani fees ikawa ndogo, wale jamaa walifanya hivyo wakaongeza sana. Nendeni mkaangalie kwenye makampuni yote kule kwenye kutoa ndo nani ikawa kubwa, ilikuwa itozwi kodi. Kwa hiyo hii si mpya, pia ilikuwa inatozwa hivyo hivyo. Yaani yote kwenye kutoa ilikuwa inatozwa yote. Hamna kampuni labda TTCL nadhani TTCL ndo hawana hizo nani. Wanaonesha mfano kwa sababu hiyo ni taasisi ya serikali, wanaonesha upendo. Kwa hiyo na mimi ninayo simu zingine naweza nisipokee, ila TTCL wanapokea haraka sana. Lakini ninachosema ni kipi? Hii ilikuwepo vile vile, ilikuwa inatozwa vile vile na hata kwa aliyepokea. Lakini sisi tumekuja kuweka hizo component mbili kwamba biashara zimehamia huko. Kwa kama mtu anapata kipato ni tofauti tu, tusichukulie kwamba huyo ni mtegemezi. Wapo pia wale wanaotumiwa kama mtegemezi, lakini kubwa tulilenga kwamba biashara zinahamia huko. Na zile biashara zinazohamia kwenye kidigitali mpaka sasa Zilikuwa hamna eneo zinatozwa kodi. Watu wanatumiana, basi inaisha hivyo hivyo. Mzigo unafika, watu wanatumiana, basi. Sasa kwa sababu sisi hatufanyi kudiscourage, tulisema tu ni vizuri pia watu wa aina hiyo ambao malipo yana hii solidarity tuliyosema tushughulikie haya matatizo yanayowakabili watu wetu. Huo ndo ulikuwa msingi wake. Na tuendelee kuelimishana tu hivyo hivyo. Na nilisema pale mwanzoni kwamba tozo hizi si punishment, si adhabu, na ni tozo hizi ni solidarity, ni mshikamano, yani kwamba tuna watu wetu wana uhitaji mkubwa sana kama nilivyosema, madarasa, afya. Tanzania tusingepata picha nzuri sana leo hii. Watoto hawa wengi hawa tumewahamasisha wenyewe, tukasema na elimu haina bila malipo, alafu only to find form 1 waende wale wale wa zamani. Ninyi wenzangu mngefurahi hiyo kwamba wamechaguliwa, wamefaulu au wamechaguliwa tu hao. Kwa hiyo tumeona wote tushikane shikane. Na lingine ndo tuliona kwamba haikuwa si kwamba ni mpya. Ilitaka tu kupigiwa kampeni mbaya. Ninyi hamjawahi kusikia hili neno tuma na ya kutolea? Eti hamjawahi kusikia? Ile ya kutuma na ya kutolea ilikuwaje vipi? Ilifikaje hii? Ilikuwa kwamba kama unataka huyo apokee 10 kamili, tuma moja kwa moja na ile anayokatwa kama mtoaji. Watu wanataka kufanya kama vile ndio imeletwa mpya. Tuma na ya kutolewa, tuma na ya kutolea ilikuwa makato anayokatwa mtoaji. Tena ya kutolea mara zote ilikuwa kubwa kuliko ile ya mtumaji. Fuatilieni, si hizi nani zipo tu. Ipo hivyo hivyo. Ukienda, lakini ngoja tu, kwa sababu si jambo la ugomvi. Nilishataka kuambia kabisa ikoje kabla, lakini kwa sababu si jambo la ugomvi tu iache hivyo hivyo. Hii ni mambo ya kuelimishana tu ya kindugu. Na kwa kweli sitaki tu kuitangaza hii vita mapema, lakini kwa kweli hata hii majuzi nilipoingia, wataalamu wangu wanakumbuka, niliwaambia haya nani makubwa haya ya duniani, kwa nini mmeacha? Wakaniambia hii inabidi tujikusanye tuistudy vizuri sana. Kwa hiyo tunaangalia engo umo, kuna nani hizi kubwa kubwa hizi, naomba nisizitaje, mjue tu hivyo hivyo. Kubwa kubwa hizo, mkishika simu zenu mna hapo vikubwa vikubwa, mna vinani vikubwa vikubwa ambavyo mnavitumia, jamaa anakusanya hela yako huko huko, hata yana ofisi hapo. Au nyewe mnadhaniaga yapo kwenye simu tu? Hii mnaonaga tu liko kwenye simu hilo. Ni majamaa yanatengeneza pesa. Yapo yanatengeneza pesa, yani yapo tu. Sijui nianze kutaja hata moja moja, wataalamu niambieni. Umo tunapopatiaga hizi nani, una click kila kimoja wapo kina nani yake. Si mmeshavielewa? Yaani ukiondoa ile yenye contact na ile sehemu ya kupiga, vile vingine vinavyo unaweza ukacheza, unaweza ukabonyeza pale ukacheza muziki, unaweza ukabonyeza pale ukapata wanakuambia tu subscribe, vipo vingi vingi tu. Kodi yake imelipiwa wapi? Na ni wakubwa kweli kweli. Kwa hiyo na yenyewe tunaongea na wataalamu, tunalia timing, yani hata kama hawana ofisi hapa hivi, tuone hivi kweli kukua kote kwa teknolojia hawa jamaa tuwezi kukamata mahali, biashara zinahamia mtandaoni. Kwa hiyo hiyo iko namna hiyo. Tunataka tuone tunavyoweza kupata hiyo digital tax, digital services tax. Unaambiwa endelee kuangalia nchi ambazo zimeshafanikiwa ili tuweze kuona tunaweza tukacapture namna gani. Kwa hiyo ndugu yangu hilo na Watanzania wote tuwaombe tuelewane tu kwamba tuna component, tunaelewa kweli kama mtu ametumiwa tu na ana shida mahali, ingekuwa mbaya sana kumpunguzia fedha yake. Kama mtu ana shida hapo akapunguziwa, tunaelewa, but there is a thin line. Sasa wapo wengine ni wanafanya biashara kwa kutumiana hivyo hivyo, wapo wengine anapokea ujira wake kwa kutumiana hivyo hivyo, na ni component kubwa kabisa kwenye assessment.
Kwa hiyo ndo ilikuwa namna hiyo, lakini tunaendelea kufanyia assessment hizo kwa sababu Mheshimiwa Rais ametutuma tuendelee kuyaangalia kila mambo yanayotolewa kwenye hizi nani mpya hizi tulizo introduce ili tuendelee kuboresha.